Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ameeleza hayo wakati wakitembelea kuona hatua iliyofikia, ambapo kamati hiyo ilihoji kwa nini hadi sasa haijakamilika, ambapo ni kinyume na makubaliano ya wakandarasi wa ujenzi huo. Mheshimiwa Hamza ameiomba serikali iangalie kwa kina hali hiyo ambayo ameeleza ni usumbufu kwa wananchi hasa katika kipindi hichi cha mvua.
Lakini itakuwa tumefanya jambo baya sana mpaka tunakwenda kwenye kikao cha bajeti huku mkandarasi hajakabidhiwa barabara hii kuimaliza. Kwa kuwa mkandarasi yuko tayari kwa ajili ya kumaliza barabara, apewe hiyo kazi amalizie ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuitumia. Lakini jengine baya zaidi, hii njia sasa hivi inaathiri afya za wananchi. Leo ukiangalia vumbi la barabara hii, ukiangalia, naamini mpaka barabara hii itakapomaliza tayari kuna watu wengi watakuwa washapata maradhi ya kifua.
Akizungumza katika ziara hiyo, mkandarasi wa barabara hiyo kutoka kampuni ya ujenzi ya Meko ndugu Abdul Kadir Mohamed amesema kuchelewa kwa ujenzi huo kumetokana na kuchelewa kuondoshwa kwa miundombinu muhimu ikiwemo umeme pamoja na maji safi na salama.
Lakini ukitembea barabara hii mkandarasi anapata hasara, arudi tena aanze kuweka kifusi, ashindilie wakati ambayo afanye mara moja, na almost ni 3 months, sijui kwamba barua imeandikwa, wizara imefanya jitihada yote, lakini kwa serikali na serikali ule labda sema alipwe au hatoi.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.